Ndugu zangu, habari za wakati huu. Tuendelee pia kupeana masomo ya hapa na pale pindi tunavyopata nafasi kama hizi, basi tupeane elimu kwa manufaa ya afya nzuri zetu. Leo kitu ambacho kipo mbele yenu hapa ni ubani ambao unajulikana kwa jina la Ubani Zukhura. Huu ni ubani ambao ni mzuri kwa kazi mbalimbali. Na nadhani kabla tujaendelea, msisahau pia kushare video hii, msisahau pia kusubscribe, msisahau pia kubonyeza kaalama ka kengele, kwa sababu mnavyoshare video hii na kusubscribe mtakuwa mnapata elimu zangu ninazotoa mara kwa mara. Kwa hiyo tusipoteze muda, tuendelee kwamba kazi ya kwanza ya ubani Zukhura, kwanza unatumika kwa kuitia majini. Na huu kama unafanya kazi zako za kuita majini, basi ukinuia na ubani Zukhura, inshallah utaona majibu mazuri. Pia ubani huu Zukhura unatumika pia kufukuza majini wachafu. Maana kama unatumia kuita majini wazuri na kama umetumia njia za kuita majini wachafu, huu una asili ya kufukuza kwa siku zake maalum za kuchoma. Na pia kazi nyingine ya huu ubani Zukhura ni kumvuta mpenzi. Kwa hiyo katika zile siku maalum za kumvuta mpenzi unatumia huu ubani Zukhura, unatumia pia na udi, unachanganya pia na ambali na zarafani, ukitumia kwa ajili ya kuita mpenzi yule uliyemkusudia, anakuja kwa uwezo wa Allah. Na pia huu ubani Zukhura unatumika pia kurejesha mtu aliyekimbia. Kwa hiyo ukichanganya katika dawa za kumvuta yule mtu aliyekimbia, kama ni mpenzi wako, mchumba wako, mmeo, mkeo, tumia ubani Zukhura kumuita mtu aliyekimbia. Na pia ubani Zukhura pia unatumika pia kusafisha mishipa ya mwili, ukitumia kujifusha hasa ile sehemu inayokusumbua ukiwa umevaa suti, yani uchi, utaona majibu mazuri. Pia huu ubani Zukhura hutumika kuleta hamu ya kula. Ukituchota kijiko kiasi, loweka kwenye maji, halafu tumia kunywa kwa siku 7, utaona ina asili ya kuleta hamu ya kula. Nashukuruni kwa kunisikiliza, na pia niwakaribishe pia kwenye akaunti yangu ya Facebook, search elimu ya mimea tiba na dawa, utakutana na elimu huko nazozitoa. Pia msisahau pia kufollow kwenye group langu la WhatsApp, pia kuna namba mtaiona hapo.